Bana, katika the industry leo tunaenda kugusia mada tatu kama sio nne hivi kutokea nchini Tanzania na kama unavyojua Diamond Platnumz siku ya jana aliongea na waandishi wa habari na akafunguka mambo mengi sana. Mojawapo ikiwa kutangaza moja ya ambassador mpya ambao hasa ataenda kufanya nao kazi wale mabosi wake wa zamani. Lakini kingine akiweza kufunguka kuhusu mikataba ya record label mbalimbali ambazo zimekuwepo nchini na namna ambavyo zinafanya kazi, zinapoteza, zinapandisha wasanii. Baadhi ya wasanii ambao walichukua uamuzi mpaka wa kuacha mziki baada ya kuona lebo wanafaidika kwa kiwango kikubwa sana. Hakuwekwa wazi, lakini kupitia the industry tumemtambua ni msanii gani ambaye alikuwa anamaanisha. Kingine ambacho tutaenda kukigusia ni kuhusu bifu la Jux, Dvoice na Meja Kunta baada ya kutoa ngoma yao. Ile ngoma inaitwaje? Ex wake sijui nane sijui Ex wa nane, yes.
Ex wa nani?
Ngoma moja hapa ambayo tutaenda kuigusia baada ya kuachia tu challenge Jux ama Kitiza, basi mtandaoni imeongelewa kwa kiwango kikubwa. Meja Kunta akaanza kucomplain kwamba bana ngoma ilikuwa ni yangu hivi na hivi. Lakini kingine ambacho tutagusia siku ya leo ni juu ya mzee wa Kaliua kuitwa Basata baada ya kuachia ngoma yake ambayo kiukweli ngoma ni mzuri ukisikiliza, lakini unatakiwa kusikiliza mbele za watu wazima wako, kwa mbele ya wazazi wako. Mimi naitwa Dr. Mateka, pembeni yangu anaitwa Missy.
Miss Naomi.
Of course itakuwa ni siku mzuri sana naamini kwenye kuchambua kiundani na kuichanganua jambo hili bana. Bana Diamond anasema ukiona na kulipisha pesa basi jua umenikosea, kwa sababu Lavalava nimemwachia bure, Rayvanny nilimwachia bure, Mbosso nilimwachia bure.
Boss.
Kwa ukiona nimekulipisha basi jua ulikuwa umenikosea. Kwa hiyo Harmonize alimkosea nini Lukunga?
Hajaweka wazi.
Sasa
Hajaweka wazi nini amemkosea. Lakini Diamond katika kuongea kwake amelalamika sana, amesema wasanii wakifika pale wanataka tu kusaini, yani wao wanachofikiria ni kusaini tu mikataba haraka haraka, yani bila kusoma, bila kufanya kitu chochote. Amekiongea hicho kitu. Sasa bado najifikiria why Harmonize alimtoza hela ndefu vile, sijui kwa nini, hajasema wazi. Labda kama sijafuatilia, lakini hajasema wazi.
Inawezekana sema mkataba ulikuwa unasema hivyo.
Anatakiwa alipe.
Ilikuwa inasema.
Sasa why Lava Lava amwachie bure? Kwa nini
Na anasema tu sasa mwachia bure, amempa na pesa ya kwenda kuanza,
na kampa na mtaji.
kwamba so unatoka tu, chukua na hiki kila nenda.
Na mtaji huu hapa, yani ukazi.
Akasema yule ni mtu ambaye nimeishi naye kirafiki, kindugu sana. Mwisho jana alikuwepo nyumbani kwangu, sijui akafanya nini au ndo mambo yenyewe ya kodi kama Harmonize.
Acha basi. Nadhani Harmonize kuna kitu alimkosea Diamond, ndio maana akamtoza ile hela.
Na nisi inawezekana jamaa hajataka kuweka wazi.
Maneno maneno hajataka kuweka wazi kwa sababu unajua italeta tena maneno mapya. Kwa mfano angesema hiyo sababu ya kwa nini alimtoza pesa Harmonize, ingeleta maneno mapya tena au mtazamo mpya tena.
Okay. Nadhani kiwanda chetu cha mziki Tanzania kina mambo mengi sana. Yaani kati ya kitu ambacho tungepata moment mzuri ya kukiongelea kwa uwanda mkubwa ni kiwanda cha mziki ya Tanzania.
Sana. Sana.
Kwa sababu nahisi kuna makando kando mengi sana. Jana ile lisali 1.5 aliongea Diamond, kaongea mambo mengi. Yaani unajua kwamba ni mtu ambaye ana mambo mengi labda kifuani anatamani kuyatema, lakini sisi tunasikia story ya upande mmoja. Hatujui mwingine huko naye ataongea kwenye namna gani. Kwa sababu unajua kitu kizuri ni kile ambacho wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, atasema utakachokisema atasema ndio au hapana.
Najadili.
Na wewe ukiseme, huyu atakachokisema atasema ndio au hapana.
Ndio, hapana.
Mwisho tutaepusha hizi confrontation ambazo zipo. Lakini kingine alianza Sallam SK bana, alisema kuna msanii ambaye alichukuliwa na lebo ya nje, alikuwa amejua kama lebo za Kitanzania, wakampa hela. Kumpa hela, wekeza kwenye kazi zako. Yule hela akaitumia, akaenda kununua kiwanja, sio akajenga nyumba, huyo msanii.
Huyo msanii.
Na mimi nitakutajia kwa sababu by the way msanii mwenyewe anajulikana, lakini wao unajua ameshindwa tu kwenda direct moja kwa moja.
Kumtaja.
Yeah. Ameacha akaona lebo ikawa inachukua 82% ya kazi zake, anapata 18% tu. Kumbuka pale hela zile ambazo alikuwa amepokea tayari alishazitumia. Kwa akajikuta anaishi maisha magumu kuliko kawaida.
Maisha magumu wakati yuko ndani ya lebo.
Alichokiona ni bora ni quit music na aishi Tanzania sasa hizi. Mume wake msanii bado hujamjua?
Sasa si unitajie. Labda ninayemfikiria kichwani mwangu sio yeye.
Anaishi Marekani.
Anaishi Marekani, eh? Alafu
Nyimbo yao ambayo waliimbaga pamoja, tena sio bidada aliimba, yule bidada ex wake mmoja wapo tarehe 28 kuna ndoa yake anafunga.
sasa si unitajie jamani, mimi ninayemfikiria labda si yeye. Eti jamani.
Mimi namfikiria hapa ni mdada fulani, she's my favorite of course. Sitamani awe yeye au natamani awe yeye. Of course nadhani si ni
Hata huwezi kupingana na ukweli kwa sababu ameshaweka wazi, unajua akasema
V
sasa ni mbona katuzunguke sana? Mimi sijataja mtu.
Vimani au hiyo ni sababu, ndio maana sababu moja hapo iliyomfanya aachane na muziki.
Yeye kwa maelezo yake anasema mimi sijataja kijina kama ni yeye.
Okay, lakini mimi ndio nasema ninayemfikiria atakuwa ndio huyo, lakini sitaki pia awe huyo au pia nataka awe huyo kwa sababu she's my favorite.
Nyinyi watazamaji nadhani mmeshaelewa. Mtu ambaye alitangaza kuacha muziki, akatangaza kukaa mbali na mambo ya muziki sasa hivi. Lakini mwaka juzi,
Lakini alikuja na sababu zake tofauti, anasema kuna mambo ya kishirikina. Aliongea mambo mengi Vanessa. Kuna siku moja hivi nilisikia YouTube yake.
ile ilikuwa mwaka juzi kama sio mwaka jana, alipandisha posti, alianzia kwenye ukurasa wa X and Twitter.
Ex ya.
Akasema aliwadai mziki kama unaipata mziki, yes, mziki. Ni kampuni ya kusambaza music. Sasa akaambia naombeni pesa zangu ambazo mmekusanya ndani ya miaka yote ambayo nilikuwa hapo nimekaa kimya.
Nimekusanya.
Japo kwa baadaye akasema hivyo, alimaliza na akaliongea na akasema kama kuna msanii mwingine anadai na yeye kupitia postini yeye adandie juu, itakuwa sehemu nzuri pia yeye kwenda kupata stahiki zake, kwamba kuna watu ambao wamefaidika na ule mziki, ile kampuni ilikuwa inafaidika na mziki, alafu yeye anaishi maisha ya kawaida kwa sababu si amequit mziki sasa hivi, sijui ameacha au amepumzika.
Ya kawaida sana. Alisema ameacha kabisa.
Huo na mimi anaacha au
Ameacha. Sasa hivi ana focus na mambo ya Mungu sana.
atakuwa anamwandikia mume wake, lakini sababu unajua baada mume wake kuna ngoma ile aliitwaga Sometimes it's hard to see.
Inaweza ikawa, lakini mume wake ana pesa, anaweza labda. Somebody, love somebody.
Mimi sijui.
Somebody jamani, sasa ndo somebody wake si ndo ambaye ni V ambao wakatoa na video yao
Mimi sijui. Mimi sijui. Of course ni ngoma ilikuwa ni kali sana. Na ukisikiliza msehemu kama kuna maandishi fulani unaona kabisa huyu vimane.
mpaka leo.
Unajua huyu bidada.
Sasa wale ni wanandoa by the way, ni mwili mmoja, wanaweza wakashare jumbe, jamani, hapa baby ongeza hichi, toa hichi.
Sasa inawezekana ameamua kutumia mgongo wa mume wake kudeliver kile kitu ili kuasipigwe hela tena zile 82%, kwamba wewe ukipata 100,000 yako ni 18,000, 82,000 yote inaenda kwa watu
Nene 18,000 kwa lebo. Nadhani ndio maana watu wengi vinawashinda hivi vitu eh?
sana sana.
Maana vinawashinda.
Bana, katika Locha Media hiyo interview yote Diamond Platnumz akiongea na waandishi wa habari kuanzia mwanzo mpaka mwisho ipo, tumekuwekea.
YouTube.
Yaani hapa tulikuwa tunakupa tu zile dondoo ya vile vitu ambavyo alikuwa anaviongelea, lakini na mimi ukienda kuiangalia utajua vitu vingi sana kwenye muziki wetu wa Tanzania namna ambavyo mambo yapo.
Ukienda YouTube utaikuta bila kusahau subscribe.
Bila shaka. Bana, Jux mwizi wa wimbo na Dvoice.
Kuna mwandishi mmoja amesema Dvoice kupanda ile jeti da kwenda kule Nigeria kasahau eti maisha ya Uswahili. Tu amesema hivyo.
Tusikitike kwanza.
Tunamsikitikia nani? Okay, story kubwa iliyopo ni kwamba Jux ameiba ule wimbo wa yani Dvoice si ndo kampa wimbo Jux. Kwa hiyo Dvoice inaonekana kaiba wimbo wa Meja Kunta, Meja Kunta hajapenda, amelaizi na maneno mengi mengi sana.
Yes.
Actually ni story kubwa, wimbo unaitwa X wa nane. Humo ndani Jux kaimba sijui naishi na X wa nane lakini nampenda, mambo kama hiyo.
Lakini wimbo ukisikiliza bana na ule ambao aliuachia Meja Kunta kama zina
Ni mle mle, tofauti ni beat.
yeah. Yaani huyu ampiga beat kisasa, huyu akaondoa ile.
X wa nane sijui lakini nampenda wa Jux. Huko lakini nampenda.
Yaani kwa ufupi huku amepiga beat kwa kumaster vizuri, huku akapiga piga mabati mabati.
Sasa unajua beat za single. Lakini unavyoona ya nani pale imeua. Tukana Jux tukaachia tu kionjo kidogo, nani imeua?
Pale tutampa credit zake Jux kwa sababu wewe Meja, mimi ya Jux kwa sababu mziki umefanyika kwanza, ana title kubwa, alafu ana hata mziki production ilivyochukuliwa imefanyika in deep, kwa hiyo hamna yale makelele ukisikiliza bado hiyo ni kitiza tu, bado kakionjo tu.
Mimi ya Meja Kunta lakini ndo naipenda. Ni nzuri. Hivi kashachia video yote au ndo katoa tu kakionjo kadogo?
Sasa ukisikiliza ile beat, yani mastering yake ni ya kiwango cha juu. Huku mwingine kama mtu alikuwa anachukua tu bata akapiga, twende anza kuimba huko pa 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 pa.
Sasa ndo la singeli.
Ha?
Ndo la singeli lakini
Sasa hiyo muziki ya Uswahilini ndio utapiga namna hiyo, hizo bakola sijui Ndio mtasikia makelele. Sio kabisa unaingia studio hapo unatoa mabati.
Sasa ndo la singeli iwe na vibe, yani vitu fulani fulani visivyoeleweka vichanganywe mafo litokee dude.
Na wakumbusha Man U amefungwa jana.
Usiwachanganye washabiki wa Man U, wataacha hata kutazama kipindi kingine. Jamani, asiwachanganye. Man U jana hamjafungwa, mmechukua kombe na Tottenham Spurs mliwafunga.
Wape moyo. Aliko kwa njia anajinyonga. Bana, kwa kumalizia upande wa Oscar Oscar siku ya leo, jana usiku alipokea taarifa ya kuripoti BASATA, Baraza la Sanaa Taifa, kwenda kutoa taarifa kwa nini ametoa nyimbo kama ile, lakini hatujathibitisha kwamba iko na sababu kubwa ambayo imefanya aitwe. Na mimi nitakavyotoka huko atatupa majibu sahihi, ni sababu hiyo au kuna sababu nyingine iliyofanya akaitwa.
By the way ni saa 5, aliambiwa ripoti saa 4 mpaka saa 5.
Na amesharipoti tayari ofisini, amesharipoti
Amesha ripoti na ameonekana, na moja ya comment za quotation zake alizosema kwamba ukiona hujaitwa BASATA wewe bado ni mchanga wa music kwenye game, wewe bado ni, yani hakikisha unaitwa na BASATA.
kwenye game. Wewe bale unaitwa BASATA, baraza likutambue bana,
Wimbo wake umeuonaje? Wimbo unaitwa Mniombee.
na sisi tunamuombea.
Tiki taka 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 baba la baba, tunamuombea huko, labda anaenda kusajiliwa automatically, anaenda kusajiliwa.
Of course mapokezi yamekuwa makubwa sana. Mimi ngoja nizame katika ukurasa wa YouTube niangalie account yake saizi ina followers wangapi. Wakati anachele video kuanzia audio ilikuwa of course ina watu 400 na, lakini baadaye nikaja nikakuta karibia watu 2,000 tayari.
Ameshazama.
Nikasema hii inawezekanaje bana kufika namba kwa haraka haraka namna hii?
Wimbo wake unaenda viral haraka sana.
Sana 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 sana. Yaani mbona kama account yenyewe imeshushwa jamani? Sioni account ya Oscar Oscar.
YouTube?
Hey.
Mimi niliona muda fulani hivi. Naingia maana na napenda kusikiliza wimbo wake, ni mzuri.
Eti jamani.
Alikuwa kanikwaza kavaa kama kipasta pasta, sijui alikuwa anafikiria nini.
Nani? Huyo?
Oscar Oscar, kwani avai suti nyeupe na vitu fulani.
Ah, sijui yani of course kiukweli mwenyewe siwezi kuelewa.
Ndani ya wimbo bwana mzee wa Kaliua, watu wengi wanasema kwamba wimbo kwenye comment na kwenye mitandao mingi ya kijamii jamii huko, watu wengi wanasema wimbo ametungiwa na ameandikiwa, mwandiko ni wa Baba Levo kabisa. Sasa mnanichanganya Watanzania wenzangu, mnajuaje huu mwandiko ni wa Baba Levo? Hebu kaniambie pale kwenye comment, yani unajuaje huu mwandiko ukiuona kabisa huu ni wa Baba Levo, ukiuona huu mwandiko huu ni wa Mbosso? Waga mnajuaje? Mimi sijawahi kuelewa hivi vitu
Wimbo una viewers 117,000 one day ago.
mpaka sasa hivi.
Sasa hivi mimi jana naangalia wimbo umetoka masaa machache, alikuwa na subscribers 5,000, 2,000 I mean. Sasa hivi ana 5,000 na 99, 9,900 huko plus.
Na 99
Kwa hiyo soon anaenda kuingia kwenye 6,000, 10K anaiita hivi. Au naye anataka kuweka historia kama Ronaldo.
pesa ile.
Kama ana masaa 24 amepata view na nini followers
Haya yote yametokea kwa ajili ya huu wimbo au ni kitu gani?
Na hisi idea, unajua watu wanapenda uniqueness, eh? Kuwa na kitu cha tofauti ambacho kitawavuta watu kuweza kupenda iko kitu. Yaani nyimbo ni moja tu, audio na video. Lakini ametengeneza subscribers hawa wengi namna hii na ana viewers wa kutosha kwenye video yake baba. Kuna wasanii ambao mimi nakwambia wanatafuta hizi namba kwa udi na uvumba.
Of course hii 100,000 ya viewers ile kwa one day.
Kuna msanii mmoja anaitwa Lomodo. Kijana yule Lomodo utakuwa unamjua vizuri kabisa, sina ujanja, alimbaga na Nandy.
Sina ujanja, naipata hiyo nyimbo.
Yes. Yule sasa hivi ukiingia kwenye YouTube account yake kufikisha tu 1K ni kipengele.
Ni mtihani.
Wakati ile video ilikuwa na almost 3.5 million.
Na anaimbaga nyimbo ni nzuri.
Mzuri. Yaani ukizisikiliza mpaka leo ni mzuri. Mimi nilikuwa nikamwangalia kwa jicho la tatu nikasema bana, Nandy inabidi amkumbuke udogo bana. Of course ni baadhi ya vitu ambavyo kuna depression zipo kwenye maisha ya binadamu.
Sometimes labda ni influence pia za promotion ni kubwa, labda mzee wa Kaliua, kwa sababu leo wanaijadili pale Wasafi, vitu kama hivyo wanaijadili.
Watu wengi wanajua.
Kwa hiyo mtu unatamani ukaone, kwani kitu gani kinachojadiliwa hiki na kila mtu. Mzee wa Kaliua bwana, umeua kwenye wimbo.
Barabara.
Mimi naupenda wimbo.
Bana, kwenye the industry imekuwa siku nzuri sana. Tumeweza kugusia vitu vitatu ambavyo vya msingi sasa hivi vinachukua nafasi kubwa katika ulimwengu sana wa Tanzania kwenye kiwanda cha muziki. Lakini bila kukumbusha, bila kusahau kitu kimoja, Man U amefungwa jana na kombe amenyang'anywa.
Mbona mna
Mimi naitwa Dr. Mateka na pembeni yangu alikuwa ni Miss
ulikuwa na mimi Miss Naomi. Msisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Locha Media. Bye bye, take care.
Behind the camera anaitwa Prince Shomi. Bye bye.